Na tukiangazia yanayojiri pwani ni kwamba baadhi ya familia za watu watano waliopigwa risasi na maafisa wa polisi kwa madai ya kuwahangaisha wakazi wa Bombolulu mjini Mombasa zinadai haki. Kulingana na maafisa hao wa polisi, waliouawa ni wahusika wa magenge yanayowakosesha wakazi usingizi. Francis Mtalaki ana mengi zaidi.
Tano inakubaliwa hapa. Tunasikizana? Haya, mtoke sasa mwende. Hakuna mkutano inakubaliwa hapa saa hizi. Na mkikosa kutoka, serikali itatoa nyinyi na nguvu.
Ndio hali ya mshike mshike na kila mmoja mguuni ponye kwa waandishi wa habari, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na baadhi ya familia ambazo zinadai haki kutokana na wapendwa wao kuuawa kwa kupigwa risasi mnamo Jumamosi katika maeneo ya Bombolulu, kaunti ya Mombasa. Kulingana na familia, wanadai kwamba huenda wapendwa wao hawakuwa katika sehemu ile kutokana na kwamba wawili kati ya wale watano wanadaiwa kukamatwa na maafisa wa polisi kabla ya taarifa kuwafikia kwamba wameuawa.
Nikaenda Nyali nikamuulizia nikamkosa, nikaenda Bamburi nikamkosa, nikaenda Shimo la Tewa nikamkosa. Sasa ndio nikatulia mpaka saa hii sasa sijui, ndio sasa Saturday tukapata news ameuawa.
Sasa hapo ndio sasa nikachanganyikiwa. Since 10 days, where was my brother? 10 days na alishikwa. Where was he until akuje akufe asemekane ati kulikuwa na shootout? But 10 days from 17th to 27th.
Swala hili sasa wanadai haki, huku maswali mengi sasa yakiibuka kutokana na mauaji ya Jumamosi ambapo maafisa wa polisi walisema kwamba watano hao ni wahalifu ambao wamekuwa wakisakwa kwa muda mrefu.
Walikuwa pia kwa mission tu ya kufanya uhalifu, sababu ile time tulikuja kujificha, askari walikuja kujificha hapa, they were moving out, walikuwa na pikipiki.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.